بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. الآيات. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, tupenda kuelekeza shukurani zetu walhamdu wathana na sifa njema na kila utakasifu tuamwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetuumba sisi na ndiye muumba wa viumbe wote subhanahu wa ta'ala. Tunamhimidi na kumshukuru yeye kwa taufik aliyotupa ya kuweza kuhudhuria katika ibada hii adhima ya salatul jumu'ah. Kisha tunamswalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiyo mtume wa mwisho na ni mtume aliyeletwa kwa watu wote, mwalimu na kiongozi wa umma huu, alayhi as-salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa hii tuliyokuwa nayo ni Ijumaa ya tarehe 8 min shahri llahi Rabi'in al-awwal, katika mwezi huu wa Allah, mwezi wa Rabi'i ya kwanza, mfungo 6 ya mwaka 1448 Hijiria. Bila ya shaka mnakumbuka Waislamu, katika khutba ya wiki iliyopita tuliifungua maudhu muhimu sana na tukatanguliza utangulizi wake maudhui hii katika khutba ile. Mada yetu tunazungumzia wajibuna ma'shara almuslimin tujaha rasulina alamin, wajibu wetu sisi kusanyiko la Waislamu kumwelekea mtume wetu muaminiwa alayhi salatu wassalam. Bila ya shaka katika khutba iliyopita tuliona kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu mwenye nafasi ya kipekee katika umma huu, ni Rasulullah, yeye ni mtume wa Allah. Allah amemtukuza kwa kumpa dhamana ya utume, akamtuma aje kwa waja wake na ujumbe wake mtukufu, ujumbe uliopitia Qur'an Al-Karim na ujumbe uliopitia mafundisho yake huyo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuliziona sifa njema za mtume huyu na makarimul akhlaq na mjumuisho wa tabia takatifu walizokuwa nazo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bila ya shaka kwenye khutba ile tulifahamu walau kwa uchache nafasi takatifu na nzito aliyokuwa nayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia tukafundishana kwamba kuhusu huyu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu wamegawanyika katika makundi mawili. Liko kundi la watu waliochupa mipaka wakamtukuza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka wakapindukia wakaharibu, na hawa si wengine ni ahlul bid'i wal khurafat. Hawa ni wale watu wa bid'a na mambo ya kuzuka. Hawa wakamtukuza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia bid'a na mafundisho yasiyokuwa na dalili. Tukasema watu hawa ni kundi la wachupa mipaka, wamekosea hawa. Lakini pana kundi jingine kumwelekea huyu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahlu at-tafrit, watu waliozembea. Hawa ni wale ambao hawana habari na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawamsomi, hawamjui, hawamfuatilii wala hawamuigi alayhi salatu wassalam. Wapo tu ni Waislamu wasiomjua mtume wao wala kuyajua mazazi yake na tarehe yake na sira yake, hawana wanachojua. Kundi hili pia ni kundi la watu waovu, watu wenye kuzembea mambo ya msingi ya dini kama jambo la mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya tuliyoeleza kwa namna fulani kwa ufupi katika khutba yetu iliyopita. Sambamba na hayo tuliyoyasema, tuunganishe ujumbe wetu wa leo kwenye maudhui hii hii ya kuutambua wajibu wetu sisi Waislamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mimi nitaelekeza katika mazungumzo yangu ya leo kwenye kuyataja maneno yangu kwenye vifungu viwili. Vifungu hivyo viwili vinafafanua wajibu wetu sisi kumwelekea mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yako mambo mengi ambayo yanawajibika kwetu kumwelekea mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini siwezi kuyataja yote moja baada ya jingine kwenye kisimamo hiki cha khutba. Nimeyakusanya yote hayo katika vipengele viwili. Vipengele hivyo vinaeleza kwa ujumla wajibu walionao Waislamu kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kipengele cha kwanza, ala ya ibadallah, wa mimma yajibu alaina tujaha rasulina sallallahu alaihi wa alihi wasallam alistijabatu lah wa ta'atuhu walindhi'anu liawamirihi walqabulu amma jaa bihi an rabbih ta'ala. Sehemu ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika miongoni mwa mambo ambayo yanawajibika juu yetu kumwelekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni haya yafuatayo. Alistijabatu lahu, ni kumuitika yeye mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale anapotuita na pale anapotuelekeza. Wa ta'atuhu, kadhalika Yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika yote aliyoyaamrisha na katika yote aliyoyakataza, kumtii huo ni wajibu wetu. Kadhalika walidhanu liawamirihi, na vile vile kuzinyenyekea amri zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walqabulu amma jaa bihi an rabbih ta'ala, kadhalika kuyakubali na kuyatia katika utekelezaji yote ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha kwa wajibu huu ndani ya Qur'an kwamba huo ni wajibu wa waumini. Ukisoma Suratul Anfal ile aya 24 utayaona mahimizo haya. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, wameiamini Qur'ani na wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ni mtume wa haki, na wakayaamini yale yote aliyokuja nayo katika mafundisho. Allah anawaita waumini hawa akituambia, istajibu lillahi walirrasul, basi muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na muitikieni mtume, idha da'akum lima yuhyikum, pindi wanapokuiteni wawili hao na kukulinganieni wawili hao katika yale ambayo yanakupeni uhai. Kisha Allah akasema, wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, nafahamuni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuzuia baina ya mtu na moyo wake, wa annahu ilayhi tuhsharun, na kwamba hakika mambo yalivyo kwake yeye Allah mtakusanywa baada ya kifo chenu, mtakusanywa nyote na kuhukumiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayatun adhima fi kitabillah, hii ni aya kubwa kabisa kwenye kitabu cha Allah inayozungumzia wajibu wetu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaqulu al-Imam al-Mufassiru al-Mu'asiru as-Sa'di rahimahullah ta'ala, al-Sheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah, kwenye tafsiri yake alipokuwa anaifasiri aya hii ya 24 katika suratul Anfal, faqala ya'muru ta'ala ibadahu al-mu'minin bima yaqtadhihi al-iman minhum wa huwa al-istijabatu lillahi wa lirrasuli, ay al-inqiyadu lima amara bih wal-mubadaratu ila dhalik wad-da'watu ilayhi walijtinabu lima nahaya anhu. Anasema الشيخ رحمه الله تعالى, يأمر تعالى, anaamrisha Allah Ta'ala kwenye aya hii ibadahu almu'minin, kuwaamrisha waja wake waumini, bima yaktadhihi al-iman minhum, anawaamrisha kwa lile ambalo inapelekea imani kutokea kwao. Yani maadamu wameamini, imani yao itawasukuma katika hili. Allah anawaamrisha jambo ambalo linasukumwa na linachochewa na imani yao, akalitaja wa huwa alistijabatu lillahi walirrasul, si lingine jambo hilo ni kumuitikia Allah na kumuitikia mtume. Akafafanua rahimahullah, ay alinqiyadu lima amara bihi, nako ni kutii, bimaana kufuata lile ambalo wameamrisha wawili hao, lima amara bihi, kwa lile ambalo wameliamrisha wawili hao jambo hilo, lazima tukubali zile amri zao. Walmubadaratu ila dhalik, kadhalika aya hii inatuhimiza sisi kuharakia kwenye hilo la kumtii na la kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wad'awatu ilayhi, lakini pia kulilingania jambo hili, walijtinabu, na vile vile aya hii inawalingania waumini kujiepusha lima nahaya anhu, kujiepusha na lile ambalo wawili hao wamewakataza kunako jambo hilo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametukataza jambo hilo, tujiepushe nalo, Na tuliwache. Ibadallah, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, naam, ni kweli kabisa kwa maelezo haya Allah subhanahu wa ta'ala na tafsiri hii ya Sheikh rahimahullahu ta'ala, hakadha yakunu almu'min, ndivyo hivi ambavyo anakuwa muumini tujaha rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumwelekea mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini anakuwa hivi kumwelekea mtume wake, fa innahu yanqadu liawamirihi, kwa hakika huyo mu'min ni mwenye kuzifuata amri za huyu mtume. Wayarda bihi, kadhalika anaridhika naye mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal wayarda bi ahkamihi, na pia anaridhika na hukumu za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wayastaslimu lahu fima amara wa naha, na mu'min anasarenda, ananyanyua mikono mbele ya kile ambacho amekiamrisha mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kile ambacho amekikataza. Waumini wanakuwa hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika suratu Nur, ukisoma ile aya ya 51, namna waumini walivyo kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Allah, innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi, hakika si vinginevyo imekuwa ni kawaida kwamba kauli ya waumini pindi wanapolinganiwa kumkimbilia Allah na kumkimbilia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liyahkuma bainahum, ili wapitishe hukumu baina yao. Waumini bwana, desturi yao na utaratibu wao wanapoitwa na Allah, wanapoitwa na mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an yaqulu, ni wao kusema sami'na wa ata'na, tumesikia sisi hayo maelekezo na tumetii. Allah anamalizia akisema wa ulaika humul muflihun, na hao wenye kiwango hiko cha usikivu na utii mbele ya Allah na mbele ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hao ndio waliofaulu. Bali ya ibadallah, inna sha'na hadha an-nabiy al-karim la sha'nun 'adhimun wa 'ajibun. Bali ndugu zangu Waislamu, hakika ukitafakari jambo la huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume mtukufu, la sha'nun 'adhimun wa 'ajibun, utalikuta jambo lake ni jambo kubwa na ni jambo lenye kustaajabisha namna ulivyo utukufu wake. Min dhalik, miongoni mwa hayo yenye kustaajabisha katika jambo la mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na nafasi yake na utukufu wake, anna Allah azza wa jalla ja'ala kathiran min al-ayati al-kawniyya musakharatan linabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa munqadatan lah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia alama za kilimwengu, mambo aliyoyaumba na viumbe alivyoviumba katika ulimwengu huu, amevijalia vyote hivyo musakharatan, amevijalia ni vyenye kutiishwa linabiyina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumtii mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali kajalia ni vyenye kumuelekea mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa heshima na ihtiram, vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sembuse mimi na wewe tunaleta dharau kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuonyeshi utiifu, hatumuigi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatutangulizi maamrisho yake wala hatukanyiki na makatazo yake. Tunachukulia mafundisho ya mtume ni kitu chepesi. Utamsikia Muislamu akwambia ni sunna tu hii bwana, si sunna tu bwana, mbona unaleta tabu katika sunna bwana, sunna tu kitu kidogo. Hata yule mwenye kula kidogo anaambiwa kula wala usunna tu. Ndivyo ambavyo tunayafikiria mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ni vitu vidogo tu, lakini wallahi, angalia viumbe vya Allah vilivyokuwa mbinguni na vilivyokuwa ardhini, namna vinavyomchukulia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falaqad akhraja Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnadi wake, wal-Imam Darimi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, min hadithi Jabir ibn Abdullah, hadithi anaisimulia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma. Jabir anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni sehemu ya hadithi ndefu, innahu laysa shay'un baina al-ardi was-samai illa wa huwa ya'lamu anni rasulullah illa 'asi al-jinni wal-ins. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia innahu laysa shay'un, hakika mambo yalivyo hakuna kitu chochote, baina al-ardi was-samaa, kilichopo baina ya mbingu na ardhi, kiumbe chochote kinachoishi baina ya mbingu na ardhi, illa wa huwa ya'lam, isipokuwa na kiumbe hicho kinafahamu, anni rasulullah, kwamba mimi ni mtume wa Allah, hicho kiumbe cha jua, illa asil jinni wal ins, isipokuwa waasi katika majini na katika wanadamu. Hawa ndio wenye kukengeuka na ndio wakorofi hao, na ndio wasioipa hadhi nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yao. Lakini viumbe wengine wa Allah wenye kuishi baina ya mbingu na ardhi wanamtambua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwenye hadithi hii kuna faida imetolewa na baadhi ya wanawachuoni wetu. Qala fadilatu Sheikh Al-Allama Salih ibn Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, la yazalu hayyan yurzaqu hafidhahu Allah, ambaye alikuwa ni waziri katika daula ya Saudia. Anasema shekhe huyu fi sharhin lahu ala Riyadh Salihin, kwenye sharhi yake alipokuwa anasherehesha kitabu Riyadh Salihin, ana sharhi nzuri mujallad mzima, pana hikam na fawaida nyingi min hadha sheikh hafidhahu Allah ta'ala. Alipoigusia hadithi hii akasema hafidhahu Allah, famaradatul jinni wal ins, na wale waasi katika majini na wanadamu, humu alladhina jahadu nubuwatahu, hao ndio ambao walioukanusha utume wake Muhammad, watamarradu an ta'atihi, na wakaiasi taa yake. Ni waasi tu katika majini na katika binadamu, wakaiasi taa yake, wa anil inqiyadi lahu, na kutokamana na kumkubalia yeye. Warasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sheikh anasema hafidhahullah, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhbara fi hadha alhadith, ameeleza wazi wazi kwenye hadithi hii, anna ma baina as-samai wal ardh, kwamba hakika kile ambacho kinapatikana baina ya mbingu na ardhi, ya'lamu, kinajua, annahu rasulullah, kwamba yeye ni mtume wa Allah. Sheikh anasema hafidhahullah, wa idha kanat hadhihi almakhluqat ta'lamu dhalik, na pindi itakapokuwa viumbe hivi vinalifahamu hilo kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, maanahu, maana yake, maana ya hivi viumbe vya Allah kumfahamu Muhammad kuwa ni mtume, maanahu, maana yake, annaha tuhibbuhu, kwamba viumbe hivi vinampenda huyu mtume, watuadhimuhu, na vinamuadhimisha, watuti'uhu, na vinamtii, watanqadu lah, na vinamuelekea yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sairul makhluqat siwa asi aljinni wal ins, viumbe wote waliosalia wanamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kiwango hiki, isipokuwa sisi mukallafun waasi katika majini na katika wanadamu. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, baada ya kuziona dalili hizi chache sana kwenye kipengele hiki cha kwanza cha namna ya ulivyokuwa wajibu kwetu sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kipengele cha kumtii na kumkubalia yale yote yaliyokuja nayo. Dalili hizi ambazo tumeziona zinatufundisha mambo mengi na kuna maswali mengi ya kujiuliza. Miongoni mwa hayo, hebu tujiulize Waislamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo ambaye tunayemzungumzia, sisi Waislamu tumeyafanyia kazi kwa kiwango gani? Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyokuja nayo Yana nafasi gani kwetu sisi Waislamu? Kila mtu ajibu kwa vile ambavyo wanaishi pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafundisho ya mtume wetu yanayo nafasi yoyote katika maisha yako? Kweli unakanyika na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni katika wasikivu kwenye hilo? Kweli ni mtu mtekelezaji wa mafundisho na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Usinipe jibu mimi, ikague nafsi yako. Mafundisho ya mtume wetu Muhammad yakoje kwenye maisha yako? Umeyapa nafasi gani? Ukijipa majawabu ya uadilifu na ukazungumza kwa imani, utafahamu kwamba Waislamu wengi illa man rahimahumullah hawajayapa nafasi stahiki mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yao. Wallahi, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha ya Waislamu wengi ni mambo ya ziada, ni mambo ambayo hayajapewa msingi. Ndio maana hawayajui wao, hawayajui wake zao, watoto wao. Na lau wakijifunza ni kiuongo uongo, kiujanja ujanja tu. Elimu za kumjua Mtume zimefanywa ni elimu za ziada, baada ya mtu kumaliza mambo yake ya msingi. Sasa amekaa pengine hana kazi, anashangaa shangaa tu, anasema kuliko kuangalia katuni bwana, hebu angalau tusome some kidogo. Ndio utaratibu wake na watoto wake. Ni jambo halina misingi wala halijawekewa mipango. Jambo jingine, mangapi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam toka umekuwa Muislamu kwa kusilimu au kwa kuzaliwa, mangapi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umeyasikia na umeyajua na mpaka leo unasuasua kwenye utekelezaji? Ushajua huu ni wajibu umewajibishwa na Mtume, hili ni katazo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umejua kwa dalili hasa, umesikia mihadhara, umesikia darsa, umesikia kalima, ukajua, lakini mpaka leo unasuasua kwenye utekelezaji wa jambo hilo. Mangapi? Utajibu mwenyewe. Bali niwaambie, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kusema tu kwa maneno au kujinasibu kwamba sisi ni vipenzi vya Mtume kama wanaofanya masufi, sisi ni ahbabu rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale watu wa bid'a, sisi ndio vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kumpenda Mtume kwa maneno matupu au kujinasibu kwake bila kuwa na utekelezaji kwenye mafundisho yake, haya ni maneno tu, hakuna mapenzi hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huko kujinasibisha kwake, hayo ni madai tu ambayo hayana ushahidi wowote. Watu wenye kujua wanayapuuza. Mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kujinasibu kwake ambako kunakubalika ni kwa kuzifuata na kuziandama sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuiandama njia yake katika nyanja zote za dini, dini ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiwa hivyo, wewe ndiyo kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa umemwandama Mtume katika nyanja zote za dini na unatekeleza sunna kuanzia katika misingi ya itikadi na iman. Itikadi yako, imani yako juu ya Allah, juu ya mitume, juu ya malaika wake, juu ya vitabu vyake, lakini juu ya kadari zake na nguzo zote za imani na wajibati zake. Imani yako na itikadi yako inakuwa ni kama ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndiyo sawa. Kadhalika ibada na taa, ibada zako, taa unazomfanyia Allah unazifanya kwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unamuiga hatua kwa hatua kwenye kila ibada na kwenye kila taa. Lau unaulizwa ushahidi utautoa. Ama wale wenye kufanya ibada, wenye kufanya taa, wakiulizwa ushahidi wanasema kwani na ubaya gani? Hawa hawajamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni bid'a. Usituambie na ubaya gani. Ubaya upo kwa kuwa hakuna mafundisho. Hiyo ni bid'a, na hapo humuadhimishi Mtume, unamtweza na kuichafua dini yake.
Lakini ukijiona wewe katika ibada zako na katika taa zako mbalimbali, ibada za mchana za usiku, ibada za msimu na za kila siku, unamuandama Mtume alayhi salatu wassalam, wewe kweli ni kipenzi chake alayhi salatu wassalam. Lakini pia jiangalie katika mifumo ya dawa, dawa unayofuata, mifumo ya ulinganizi kule ulikojiegemeza ni kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au umejiegemeza kwenye makundi ya bid'a kalikhwani almuslimin wa hizbi at-tahrir wa tablighiyin wasufiyin wal khawarij wal harakiyin. Yote haya ni makundi ya bid'a. Isiyokuwa umejiegemeza kwa masufi au umejiegemeza kwa maikhwani au umejiegemeza kwa watu wa khilafa, watu wenye kudai mapinduzi katika serikali, au makhawariji waovu ambao wanadai jihadi za uongo, fujo na kumwaga damu za wasio na hatia, na hali ya kuwa wakiwaua Waislamu na wakiwaogopa makafiri waongo wakubwa. Isijekuwa unawafuata makhawariji au unafuata fikra za matablighi, fikra za mashia na makundi mengine mbalimbali ya bid'a. Ukiwa unafuata makundi hayo ya bid'a, hujawa mtu wa Mtume. Lazima uangalie mfumo wa da'wa ambao wewe unaufuata na kule unakoegemea katika da'wa ya sunna. Ukisimama katika misingi ya sunna, katika mifumo ya da'wa, wewe ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haqa. Lakini pia jiangalie fil akhlaqi wasuluki, katika tabia na maadili. Tabia zako, maadili yako, una tabia gani? Ukiwa unajipamba na tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maadili yake, wewe ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana mtume wetu alayhi salatu wassalam anasifiwa kwa makarimul akhlaq, kwa tabia zilizokuwa njema. Wa innaka la ala khuluqin adhimin, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu kabisa, tabia kubwa kwa uzuri wake. Wa nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameeleza wazi kwenye sunna, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, kwa hakika si vinginevyo nimetumilizwa mimi nije kutimiza tabia njema. Tabia njema unazo? Tabia za ukweli, uaminifu, imani na tabia nyingine mbalimbali njema unasifika nazo? Ukijiona wewe unasifika na tabia mbaya na maadili machafu, kila jambo baya unaelekezewa wewe, hata ukidai kwa mimi ni mtu wa sunna, mimi ni kipenzi cha Mtume, yatakuwa hayo ni madai tu. Ukweli wa kumpenda Mtume unadhihirika kwenye tabia zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na tabia nzuri na Allah, alikuwa na tabia nzuri na waja wa Allah, akisimamisha imani ya kweli kwa misingi ya Allah na akifanya uadilifu baina ya waja wa Allah. Hivyo alikuwa Mtume alayhi salam mkweli na mwenye tabia nzuri mbele ya maadui na mbele ya wale vipenzi wake, wakimsifia kwa tabia nzuri. Hakadha yambaghi an nakun, kama hivyo ndivyo ambavyo yatakiwa tuwe. Lakini pia lazima uonekane katika muonekano wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na muonekano uliofunzwa na mafundisho yake. Ikiwa ni mwanaume uwe kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bashasha yako, kutabasamu kwako, muonekano wa rijal, ukaweka ndevu zako kama ndevu za Mtume alayhi salam zilikuwa nyingi, ukavaa kamis, mavazi ya Mtume alayhi salam, akivaa kanzu, akivaa vikoi na mavazi kama haya, tena katika namna ambayo amewaelekeza wanaume, nguo yako isivuke mafundo ya miguu kongo mbili, iwe juu ya hapo, na ukiweza kuvaa nusu ya muhundi, anta rajulun ala sunna. Muonekano huu kwa wanaume unao, hili tu ambalo laonekana, lazima uonekane na muonekano wa Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini pia kwa wale wanawake pana mafundisho ya Mtume alayhi salam ya kuvaa hijab, hijabu ya kisheria, nguo ya kumstiri mwanamke kuanzia kwenye utosi mpaka katika nyayo zake, akajifunika hijabu gubi gubi. Wanawake wale wanavaa hivyo, hao wake wa Kiislamu, mke wako anavaa hivyo, binti yako anavaa hivyo, shangazi yako anavaa hivyo, mfanya kazi wako nyumbani anavaa hivyo, au Hao ndio hao wenye kutembea uchi barabarani, waliobana maungo yao huku, waliovaa nguo fupi, wako vichwa wazi, mapambo yanaonekana. Hawa ndio wanawake wa Kiislamu na ndio mabinti wa Kiislamu, ndio mabinti zetu, ndio wake zetu. Ikiwa ni wanawake hawa tunawashuhudia mabarabarani, ndio mkeo, ndio binti yako, na wewe unajinasibu na sunna. Haihat haihat, suhkan suhkan liman ghayyara wa badal. Kiko wapi? Uongo mtupu bwana. Akae mbali, akae mbali na hodhi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule aliyebadilisha dini baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kumpenda Mtume na kujinasibu naye sio maneno kaka, ni matendo na ukweli na imani na ilmu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Kwenye nukta hii ambayo tunaendelea nayo, nukta ya msingi sana, kwamba miongoni mwa wajibu uliokuwa kwetu kumuelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kumuitikia yeye na kumtii yeye na kukubali amri zake na kukubali yale yote ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokea kwa Mola wake. Katika nukta hii ambayo ni nukta inayosimamia sehemu ya kwanza katika hayo mawili ambayo nitapenda kuyazungumza, tutakiwa Waislamu tujitathmini sana kwenye nukta hii. Kweli tuna ukweli wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sasa waangalie Waislamu leo, hususan katika msimu huu tuliokuwa nao, Rabiul Awwal. Huu ni msimu wa mfungo sita. Miji mingi ya Kiislamu ina maadhimisho kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yenye kuitwa Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maadhimisho haya yanafanywa kwa mujibu wa tamaduni za kila mji, kwa kuwa ni jambo halina mafundisho. Kila watu kwenye miji mbalimbali wana staili yao. Pamoja kwamba katika mambo ya ibada sisi Waislamu tunaafikiana mitindo yetu ya ibada, ni kwa sababu ibada zetu kama swala ni jambo lina mafundisho, si jambo la kubuni. Kwa hivyo ukiwa Tanzania, ukienda Ulaya, ukienda Amerika, ukienda Asia, ukaingia msikitini utaswali. Maadamu ni misikiti ya Ahlus-Sunna wal Jamaa utaswali. Fajri ni ile ile, dhuhri ni ile ile, asri ni ile ile, magharibi na isha. Ni kwa sababu hili jambo tumelipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa akiswali akaifundisha swala. Lakini mambo yasiyokuwa na mafundisho kama vile mafundisho ya swala na ibada nyingine mbalimbali za Kiislamu ambazo sina mafundisho, na Waislamu tunakwenda pamoja, na ndio maana kule haji mambo ni mazuri, zile hatua zote tunazopitia tunakwenda pamoja kwa makundi makubwa makubwa, kwa sababu ibada ya haji haijabuniwa. Utaratibu wa haji umefunzwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka kumaliza, mambo yenye kufaa na yasiyofaa. Dunia nzima itakwenda kufanya haji Maka kwa utaratibu sahihi. Ni kwa sababu ibada ya haji ni kama ibada nyingine za Kiislamu, iko juu ya mafundisho sahihi. Lakini angalia mambo ya bid'a, tizama mambo ya kuzua. Kwanza hayana mtindo maalum, kwa kuwa kila watu wamefunguliwa mlango wa kufanya wanachokitaka. Sasa haya maulidi haya katika mwezi huu yanafanyika katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, kwa kila watu kwa staili yao. Kuna baadhi ya watu wana maulidi ya dufu, maulidi yao yamekusanya kuimba na twari lipigwe na kuna kucheza. Kucheza pana staili mbalimbali, pana kucheza mitindo ya sebene kama ya watu wa mziki, na pana uchezaji wa kutulia, mtu amekaa anayumba tu pale, anachezesha bega lake, anachezesha kichwa chake, anavuta hisia kwa mbali. Wako wenye staili hiyo. Na kuna baadhi ya miji maulidi yao ni ya kimya kimya, ni kaswida tu, hawataki dufu wao.
Ni kutaja mashairi mazuri mazuri na kupiga takbira nyingi na kumswalia mtume kwa wingi, lakini ni kikao. Na hapo zinatawanya halwat, vitu vitamu, zinatembezwa kashata, halwa, tende, watu wakisikiliza sifa za mtume alayhi salatu wassalam. Baadhi ya nchi za Kiarabu na huko Asia zina maulidi hayo, hayana dufu, lakini maulidi. Na kuna maulidi ya wale jamaa zetu wa kukohoa, wale muridu, watu wa tarika, nao wana staili yao, wanaandaa hadhara za mazazi ya mtume, lakini wale ni wazee wa dhikri, wale wana utaratibu wao. Lazima una kifua kipana na uwe ni kama mwehu hivi, maana ukiwaona wale kama vile zaita zauya, kama hawako sawa, na wengi wao wanatumia uraibu, kama hawavuti sigara ni wala mirungi. Tunawajua watu wa tarika walivyo, si matusi haya, tunawajua, tunaishi nao. Watu wa tarika wana staili yao, wao hawana ngoma, wao wana kasida zao na duramu yao, bendera yao ikitu na utaratibu wao, na hata chakula chao huwezi ukakipata kirahisi, wanakula usiku mwingi, chakula chao wanakipata murudi peke yake. Wale wazamiaji pia labda ukeshe ngoma nane huko ndio wazee wanatoa chakula, mzamiaji wakati wa hakuna, wana uchoyo pia. Unaona, ni staili yao hiyo, watu wa tarika. Na kuna staili nyingine mbalimbali. Baadhi ya miji pana maulidi ya wanawake, wanawake wana maulidi yao, wanapiga nyimbo zao, wanacheza kama vile wale wanawake wa Msanja zamani katika mji huu wa Moshi, wana staili hizo. Kwa nini tanawuat al-ashkal? Kwa nini sampuli hizi zimekuwa tofauti ikiwa hili jambo la ibada? Si jambo la ibada, ni jambo feki, ni jambo la kubuni, halina mfumo. Mlango uko wazi, ukitaka kuingiza buta la ingia, ukitaka kuingiza semitrela unautanua la pita, chochote chaingia, mlango uko wazi na unatanuka. Na ndiyo maana baadhi ya makhurafi, kwa wenye kufuatilia mitandao ya kijamii na habari, baadhi ya mashekhe wa kikhurafi, hasa mashekhe wa Kenya hapa, ambapo huko Kenya huko hasa Lamu na Malindi huko na visiwani ndiyo kwenye kitovu cha bid'a za maulidi. Maulidi yako huko bwana, ukisikia samai ziko huko, mji unasimama kwa ajili ya maulidi. Bid'a zimeshika hatamu na sunna zinatwezwa na kukejeliwa. Lakini wenyewe hawa mashaka wa bid'a wameanza kuzungumza, wala sitaki kuwataja, mnawajua kwamba sasa jamaa mwatuharibia maulidi. Sasa wanalalamika, maulidi ya sasa mnayaharibu, vijana mnakata viuno, mnarukaruka. Pana mashekhe wanalalamika. Mmoja namsikia asema, hapana bwana, hakuna samai ya hivi bwana, samai kama taarabu, watu wacheza kama taarabu, wamechanganyika wanawake na wanaume, mduara. Hii sio samai bwana, sasa mnakwenda pabaya nyinyi. Usigombe shekhe, mlango huu mmeufungua nyinyi. Bid'a mkizifungua zinaichafua dini na hutokuwa na namna ya kufunga. Haya, wengine wanawajibu, hebu tuacheni bwana, tumsherehekee mtume wetu. Na wanakosa hoja za kuwapa, kwa kuwa wao wenye hayo maulidi ya kimya kimya ya kuyumba tu kwa kutingisha mabega, hawana ushahidi wa kufanya hilo. Na hao wenye kufanya maulidi kama taarabu, na wao hawana ushahidi. Ngoma draw. Tunalaumiana nini? Kila mmoja atamsifia mtume na kumwenzi mtume atakavyo. Ndio maana leo pana samai za kumsifu mtume za maulidi, pana ngoma zinapigwa kwenye maulidi na ni madrasa zinaalikwa, wana ngoma yao inaitwa Kigoma cha Uruguay, panachezwa hapo kama singeli na watu wanampaka viduku wamenyoa. Nyinyi hamfuatilii mambo, ni madrasa hiyo. Wasikia MC anasema haya sasa watu wajiandae, wanaingia vijana wa Kigoma cha Uruguay. Michezo ya kijinga. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu kwa kuwa tumeacha mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, milango ya shari imefunguka na hatuwezi kuifunga. Allah Allah ya ibadallah. Nitakomea leo katika nukta hii ya kwanza, msingi wa wajibu kwetu kumwelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni huu msingi wa kumuitika yeye na kumtii yeye na kumkubalia yale yote ambayo amekuja nayo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala.
Khutba ijayo tutalizungumzia jambo la pili la muhimu sana ambalo nalo ni wajibu wetu sisi Waislamu kumwelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili jambo hili nalo limebeba mambo mengi na itakuwa ndio hitimisho la mada yetu hii katika hutuba ijayo, kwa kulitaja jambo la pili likiungana na hili la kwanza ambalo tumelizungumza leo.